E bwana, movie yetu bwana inaanza katikati moja hivi ya poli. Hapa tunakutana na mzee baba. Huyu ni kaka mkubwa kwenye hii familia, na mzee leo ni siku ya kutoa kafara. Huyu mzee ni kigagula vibaya mno. Akasema leo ni siku ya tambiko na mko hapa kwa ajili ya tambiko. Kwa hiyo hatutoi tena mnyama, tunataka tuue binadamu. Wote wakashtuka, maana wameshazoea kutoa mnyama. Kaka mtu akasema, kwa hiyo baba, nani ambaye nitakiwa atolewe hapa? Pia na mdogo wake akasema, baba, kwa hiyo nani ambaye nitakiwa atolewe hapa kafara? Mbona hatuelewi? Baba akasema mmoja wenu ajichague ili aweze kutolewa kafara. Kila mmoja hataki. Unaambiwa huyu mdogo mtu anaitwa Sofia na kuna Oksi pamoja na Jamaika ambaye ndo kaka mkubwa. Hapa Okosi akasema, mi baba, mi sitaki, siwezi kujiua hata kidogo. Mimi nilijua ni siku ya wanyama, sasa inakuwaje tena binadamu? Hii imekuwaje tena? Mi siwezi kabisa. Labda hao ndugu zangu. Lakini naye Sofia akasema hapana, mimi ndo siwezi kabisa, labda wewe hapo. Baba, mi sitaki. Kaeni kimya, nyamazeni bwana. Sikizeni, mmoja wenu lazima ajitoe hapa kafara ili kuokoa hii familia, la sivyo tutateketea wote, na zimebaki siku 3 tu. Sasa wote wakawa na goma hapo, hakuna ambaye anataka kujitoa mwanga. Mtaa wa pili huku tunakutana na mganga yuko peku peku aisee. Sasa pembeni hapa kuna mchungaji, wote wamekuja sehemu moja, wamekuja kwa yule mzee baba. Oya, sasa mlinzi anasema, nyie mnamtafuta nani hapa? Mbona mmekuja kwa kasi? Tunamuulizia mzee baba. Hata mimi namuulizia mzee baba. Kama mnamuulizia mzee baba ametoka, labda njoni mkae ndani huko kidogo, mpunge upepo. Basi wakaingia ndani huko, huku mlinzi anawapiga chabu wasije kama jambalika hawa. Haya bwana, wao wanamsubiri mzee baba. Sasa unaambiwa kuwa mzee baba huku anataka kutoa kafara mtoto wake mmoja ili kuokoa familia yote, kwa hiyo lazima atoe kafara. Akasema sikizeni, sasa nyie mtapambana, mmoja wenu lazima mshinde mwingine ili kutoa kafara. Jamaika akasema mimi haiwezekani baba, mimi siwezi kabisa. Pia naye Sofia akasema hata mimi pia baba mimi siwezi. Labda tumtoe kafara mdogo wetu Okos kwa sababu ana watoto. Si wenye watoto hatuwezi kutoa kafara. Basi unaambiwa kuwa Okos akaweza kukimbia, wakabaki ndugu wawili hawa hapa, Jamaika pamoja na Sofia. Wao wakaanza kupambana. Sasa mmoja anatakiwa atolewe kafara, ni nani sasa? Maana mdogo wao tayari ameshakimbia. Sikia, wewe lazima tukutoe kafara bwana. Wewe kaka vipi? Nataka nikutoe kafara bwana. Oya, akaanza kunyongwa yeye sasa. Akasema sikia mpumbavu, nitoe kafara mimi? Mimi ni kakako. Hey kaka, unataka nitoe kafara? Ndio. Akachomoa kisu cha kafara. Ile anataka kumchoma kalambwa bastola mkono. Oya, anaweka fyatua, ile kufyatua. Oya, amepotea kitambo. Sofia naye pia ni mchawi. Sasa unaambiwa kuwa amefika huko Okosi kwa mume wake, akasema sikia, paki kila kitu chako twende Marekani. Nimesha kuandalia tiketi. Akabeba kwanza bunduki. Akamwambia sikia, hakikisha unanitafuta kwenye Gmail yangu, usinipigie simu ya kawaida. Mbona sielewi nini sasa? Oya, kimeumana mzee baba. Sasa upande wa pili huku kwa mzee baba unaambiwa jamaa ndo anarudi sasa. Anawasubiri. Yeye noma sana, watu wenyewe ni vigagula pamoja na mchungaji. Oya, mzee baba anakuja kutazama, anakuta kuwa watu wanaomsubiri ni watu wanaomdai pesa. Akasema ni wale pale, haya wakaribisheni ndani faster. Oya, wakaja huko, zungumzeni, mna matatizo gani? Nini ambacho kimewaleta? Mchungaji akasema miaka 25 imepita na kudai pesa yangu hujai nipatiaga. Hata mimi pia nakudai pesa zangu, miaka 25 nilikuazima pesa ukajenga hii nyumba. Aya basi, akasema nendeni nitawalipa. Sasa akawatuma vijana wake. Akasema nyie vijana, hebu sikilizeni, hakikisha wavuke geti, ina maana wamalizwe. Haya bwana, huku nje mganga kama ameshtuka hivi, kama amesanukia hivi kwamba mzee baba anataka kuwamaliza. Oya, wakaanza kumiminiwa pale. Oya, cha maajabu mganga kapotea. Mchungaji na yeye anamiminiwa risasi zingi. Sasa hao watu inaonekana wana nguvu za imani. Akanyosha tu Bible akasema kwa jina la Yesu Kristo bastola haiwezi kuniua. Huku mzee baba akashuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yao. Akagundua kuwa hao watu lazima nitoe kafara ili kukabiliana nao. Sasa mzigo unatudondosha huku nyumbani kwa Jamaika. Mzee baba ambaye ndo kaka mkubwa amefika tu huku, mke wake akawa anakuja huku, oh, baby hakipenzi. Oya, wanashtuka, mzee anajishika mkono akasema jamani, huku ni hatari, nifuateni kwanza ndani tukazungumze. Mke wake anamfuata kule, unaambiwa kuwa imekuwa ni hatari kubwa sana, ndugu aishaanza kupambana ili mmoja atolewe sadaka. Sasa ni nani ambaye atatolewa sadaka?
Twende pamoja. Haya bwana, sasa upande wa pili huku ni nyumbani kwa kina Sofia. Sofia naye ana familia yake bwana, akaenda kuiita, jamani fanyeni haraka watoto wangu, sikilizeni, nitakiwa muende mara moja Jamaica. Kwa watu wote hao wanasafirishwa, kila mmoja anapeleka familia yake anakojua yeye, maana hii hatari inaweza ikawagusa hadi familia. Mzee baba akawa anamwambia mke wake hapo kuwa inatakiwa ahame, lakini mke wake akasema mimi siwezi kuhama. Ama bwana, sikia, nataka uende huko, yani uhame kabisa, uende hata Tanzania huko kaishi kwa muda mpaka pale ambapo mamangu atakaa sawa. Daktari akamwambia lakini inatakiwa uwe na muda wa kupumzika kwa sababu damu nyingi zimekuvuja. Lakini utakaa sawa. Nitakaa sawa muda gani? Sasa hivi tu utakaa sawa. Na kuhudumia bosi sawa. Huyu jamaa anaogopeka vibaya mno. Baada ya kuhudumiwa akawa anafikiri jinsi ya kuwateketeza ndugu zake. Huku pasta amekutana na mganga. Mganga akamwambia naomba tushirikiane. Pasta akasema mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kuingia kwenye mila zenu. Basi akasema sawa, kama hutoingia basi sitokusaidia tena. Sasa hawa ni ndugu inavyoonekana, lakini mmoja yupo kwenye giza, mmoja yupo kwenye nuru. Haya bwana, kila mmoja akafuata mambo yake kwa sasa. Kwa mzee baba anavuta tu fegi hapa. Oya, sasa akasema huu ni muda wa kutoa kafara. Watoto wangu najua mmoja wao lazima atolewe kafara. Akasema baba, hapana bwana, mimi siko tayari, hebu naomba badilisha hii mila bwana. Zamani tulikuwa tunatoa kuku, viumbe, lakini leo hii unataka tujitoe sisi. Akasema nifuate chumbani huko. Akamfuata kwenye chumba cha siri. Mzee baba akaanza kumuonesha mishumaa. Akasema mbona hiyo mishumaa hiyo? Hiyo mishumaa ikishaisha basi maisha yetu yote yanaisha. Tumebakiwa na siku chache tu. Baba, kwa unataka kuzungumza nini? Mbona sikuelewi? Baba akasema inatakiwa mtoe ndugu yako mmoja kafara ili kuokoa maisha yako pamoja na maisha ya wengine. Hiyo mishumaa tu ikiisha basi wote tumeteketea. Kwa hiyo baba, unataka nitoe kafara? Ah baba, lakini mi siwezi eti na sina nguvu zote kama wenzangu. Basi baba akasema hata kama huna nguvu tayari we pesa ulishazipokea za mizimu na tulishakubaliana kama familia, lazima kila mwisho wa mwaka tutoe kafara. Sasa unaambiwa kuwa bidada akaanza kuwaza hapa. Oya, mawazo yake akawa anampeleka mbali kinoma, yani akamsafirisha kutoka mahali hapa, yani akamvuta mpaka sehemu ya kafara. Sasa huku anakuja kujikuta yeye ndo anayemtoa rafiki yake kafara ambaye ni mdogo wake. Akamwambia sikia Sofia, utanisamee, lala hapo kwanza nikutoe kafara. Basi akamweka juu hapo. Haya ni maono yake. Basi tunaambiwa kuwa Sofia akawa amelala pale. Akasema mchome na kisu hicho. Ukishamchoma na kisu hicho kila kitu kinakuwa sawa. Oya, anaitwa we Okosi. Okosi, nini shida? Okosi akasema kuna ndoto nimeota. Nimeota namuua dadangu hapa. Hii mishumaa ikiisha kwa tunateketea. Mzee akasema ndio, lazima mteketee. Basi inabidi akamtafute ndugu yake ili aweze kumtoa kafara. Akasema sawa baba, basi ngoja nikamtafute yoyote yule nitakayekutana naye nimtoe kafara. Huku nako tunakutana na mzee baba hapa, anapigiwa simu na mshikaji mmoja anayeenda kwa jina la Sofia. Sofia akampa dili huyu jamaa, akamwambia sikia, kuna mke wa kakaangu anasafiri, hakikisha unamuoa. Basi jamaa akaanza kuandaa mitego yake hapo barabarani. Huku ndinga nayo inapita, mzee baba akaiona, so akaanza kuiungia. Oya, akaungia. Sasa jamaa hapa akapaki, akajifanya kama vile nini, ni mke wa Jamaika ise. Sasa hapa jamaa akasema mimi mwenyewe ni fundi, fundi mimi nakujua wewe ni muuaji. Oya, pale pale jamaa akamteketeza. Sasa mwanamke ajui anakuja kusanukia jamaa anaua pale. We, kuna nini huko nje? Oya, kudadadeki. Oya, huyu mlinzi yuko vizuri kinoma noma ise. Baada ya kufanya tukio akapanda kwenye gari akasema inabidi turudi. Siwezi kukupitisha hii njia, airport kote huko kuna maadui. Inatakiwa turudi kwanza nyumbani tukajipange upya. Taarifa zinamfikia mzee baba. Akasema kuwa ni mdogo wako Sofia atakuwa alikuwa amemtuma. Najua tu huyu ni Sofia. Sasa Sofia kama mkao wa kula akatuma vijana wake hapo. Oya, Jamika amechukia kishenzi yani. Akapiga simu pale. Alo, sasa naomba kafanyeni tukio pale, sawa? Hakikisheni mnamkamata. Nimetuma askari feki. Kweli bwana, nyumbani kwa Sofia maskari wakawa wametumwa hapa. Unaambiwa Sofia analindwa lakini akuja askari akamwambia, "Se, tumekuja kumkamata bosi wenu ni mtuhumiwa." Ah, kwa kosa gani? Ah, anahitajika kituo cha kati, alafu notice ya kumkamata. Basi wakaisoma pale, mkuu, hebu angalia hii notice. Eti Sofia anatakiwa akamatwe. Basi sawa. Huku upande wa pili Sofia akapanda ukuta akaweza kuruka mpaka ng'ambo ya pili se. Sasa askari wametafuta kila sehemu wamemkosa. Oya, sasa wanakuja hapa se, tumemkosa kote. Umemkosa na hiki kiti kinafanya nini? Atakuwa ameruka hapa, apanda juu hapo tuone chungulia. Atakuwa alikuwa amekanyagia hapa kweli bwana. Wanakuja kuangalia hapa, basi wakatuma mmoja aangalie huko nje. Ile kuangalia akasema, ametoroka se.
Yuko mbali kinomanoma. Mzee baba anafikishiwa taarifa kuwa inatakiwa amsaidie, lakini mimi siwezi kumsaidia mtu. Baba sikia, nataka unisaidie, mimi sitaki kabisa kuuawa. Yaani Jimika anatuma askari feki nyumbani kwangu. Ndio hivyo, inatakiwa mmoja wenu auawe ili kurejesha amani katika familia yetu. Ndio mizimu imeamua hivyo. Oya, noma sana hii. Baada ya hapo akasema umebakiwa na siku 3 tu, la sivyo utafariki. Huku mtaani tunamuona hapa Okosi anaendesha gari, kwa bahati mbaya akamgonga mwanamke. Sasa alivyomgonga mwanamke akashuka taratibu. Ile kushuka kwenda kumchungulia, huwezi amini, kumbe ni mdogo wake. Si Sofia, sasa twende nikakutoe kafara, umejileta eh? Moja kwa moja akajua hii ndo kafara yangu. Yaani sihangaiki kabisa ise. Akishafanya hivyo yeye na maisha yake ataendelea kuishi. Basi huwezi amini, akaweza kumbeba pale. Huku kwa mzee baba akanaongea na afande, ina maana mmeshindwa kumkamata mdogo wangu Sofia? Hivi mnafanya uzembe gani huo? Mmeshindwa kumkamata kabisa mtoto wa kike? Ah, sawa bosi, tutahakikisha tunamkamata sasa hivi. Basi tunaambiwa kuwa afande ametumwa tena kumkamata Sofia. Hawa ni maafande feki. Haya bwana, huku nako tunamkuta Okosi anatoka nje anataka mpigie babake wakatoe kafara. Kumbe bwana Sofia ni mchawi vibaya mno. Sofia yuko nyuma yake, anampigia babake. Ah, baba, baba. Baba pokea simu. Oya, kucheki nyuma, dada yake Sofia huyo anakuja. Wewe lazima nikukamate tu. Yaani lazima nikakutoe kafara, mpumbavu wewe. Basi wakana fukuzana kule. Huku nako Jamika amefika na aliona lile gari. Ikabidi kwanza ashuke kwenye ndinga, kashuka na bastola, akanyosha pale. Oya, anakuta kwenye chuma watu kitambo alishasepa. Sasa amekuwa na wasiwasi. Huyu anailizi. Unaambiwa akaanza kutafuta dogo zake popote pale walipo, lazima watoe kafara. Alihangaika kila kona ise. Sasa unaambiwa kuwa leo hii bwana akawa ameweza kuwaitisha hapa, akasema jamani, hiki ni kikao cha dharura. Nyie watoto zangu inatakiwa mmoja wenu afariki, lakini mpaka sasa hakuna aliyeuawa. Jamika akasema kama vipi tuanzishe hapa hapa. Basi na yeye Okosi akasema kama vipi tuuane humu ndani. Mzee akasema hapana, sitaki damu imwagike humu ndani. Basi wakataka kuuana mle, lakini mzee akastopisha ile swala. Akasema haiwezekani, yani haiwezekani hata kidogo, wapumbavu nyie. Jamaa akashangaa kisu chake kimemchoma yeye, alikuwa analeta ugomvi. Mzee akasema sikilizeni, naongezeni siku ya mwisho. Hii siku ndio siku ambayo inatakiwa mizimu ipate damu. Sasa nyumbani kwa Sofia mara kizunguzungu, hajielewelewi, ghafla kadondoka chini. Sijui ndio siku 3 zimefika, hata mimi mwenyewe sijui. Daktari akamwambia sikia, wewe umebakiza siku moja tu ufariki. Basi akaona sio vizuri, hem ngoja yeye ndo ajitoe kafara. Basi daktari alivyomaliza kuongea naye ikabidi ampigie simu mshikaji Jamika. Jamika huko na koki bunduki yake, si anaiweka sawa. Huyu mwana ni hatari na nusu. Baada hapo simu yake bwana inaita. Akampigia kaka yake simu. Kaka tafadhali naomba tukutane sehemu ya kutoa sadaka. Nimeamua nijitoe sadaka maana nimebakia siku moja tu nifariki. Kaka akasema basi sawa, tukutane mlimani. Hata hivyo utakuwa umetusaidia sana. Poa kaka, uje mwenyewe. Kaka akakata simu akasema sawa. Mzee baba anaenda kumtoa sadaka mdogo wake Sofia. Sofia analia tu. Anajua nini anakifanya kwa sasa. Oya, hii ni noma sana mzee baba. Unaambiwa mchizi akawaza kwamba aisee, naenda kumtoa mdogo wangu kafara. Basi unaambiwa kuwa mdogo mtu amezilai hapo. Sasa leo hii jamaa ambaye ni bodyguard wa Jimika anavuta zake fegi kwa anawasiliana na mpenzi wake. Ah, mpenzi, nitakupigia baadaye. Unajua sasa hivi niko busy kidogo, majukumu yananiandama. Kwa hiyo nitakupigia baadaye. Muda huo akanyoshewa pipe. Oya, sikia. Sasa inatakiwa umsaliti bosi wako. Jamaa akasema kivipi? Siwezi kumsaliti mi bosi wangu. Unataka niwe na wewe? Una pesa za kunipa. Akasema sasa ngoja nichukue huyu mjomba huko chini, utanijua. Angalia huko chini kama kuna mjomba. Sasa mlinzi anakuja kushtuka, oya, mjomba hayupo. Jamaa ameshapigwa begani aisee. Oya, wajomba hawapo kabisa aisee, kweupe. Sasa jamaa akajiuliza haya mambo gani? Du, aisee, kumbe hadi wa Nigeria wanagusana mabega. Sasa huku na huku unaambiwa kwamba bidada kabebwa tayari kwa ajili ya kwenda kutolewa kafara mpaka kwenye mlima wa kafara hapa. Sasa mzee baba anajua kabisa kuwa anamtoa kafara. Akashangaa kuwa bidada akamgeuka tena akasema unafikiri unaweza ukanitoa kafara mimi? Jamaa akauliza unasema nini? Mara amegeuka pale pale na mlinzi wake.
Ah, wewe mbona unanigeuka tena? Akasema tayari huyu ana mali zangu nyingi sana, asiye nitakuongezea pesa. Basi akamsimulia kuwa yeye ameshachukuliwa tayari kizazi hapo, ana tena kizazi. Mzee baba ameamua kumgeuka jamaa ambaye ndo bosi wake anaitwa Jimika. Basi akamkumbusha jinsi ambavyo ilivyokuwa mpaka akachukuliwa kizazi. Sasa Jamika kwa sababu na yeye ni mganga, akaamua kufanya tendo la kutaka kumrudishia jamaa mali zake. Unaambiwa kuwa wakati huu hapa tunaona jinsi ambavyo jamaa alichukuliwa mali zake. Sasa bidada akawa amesepa na jamaa ndio maana ameamua kumsaliti bosi wake she. Unaambiwa kuwa mali haipo, sasa itakuwaje? Utasamini pesa au mali? Ukazi kwako. Baada ya hapo Jemika akaamua kumrudishia jamaa mali zake. Akasema hebu angalia mali zako hizo. Mwana anaangalia mali anazikuta. Basi anampatia bastola. Jamaa akamwambia sikia, nipatie hiyo binduki mara moja. Basi tunaambiwa kwamba akampatia binduki. Kisha oya anataka kumtoa tena mdogo wake kafara. Akamwambia sikia, wewe huwezi ukaniambia kitu chochote kile. Mimi niko na wewe, lazima nikutoe kafara. Mwisho wa siku bidada akapotea kimeujiza pale pale. Sasa jamaa anapiga goti. Bosi, nimekusaliti. Niliahidi kuwa sitoweza kusaliti kwenye shida kwenye raha. Jamaa alichoamua kukifanya, oya mwana ni ana roho ngumu kinoma noma. Akamkata jicho tu, bosi, naomba nisamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Jamaa akasema nikusamee? Aya, nimekusamee. Akamlima shaba pale. Kisha akawa anajichenga pale, oya huu ndo mwamba ishe. Oya, unapozungumzia Jamika, ishi kwa amani huko na nenda kasalimie ndugu zako. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku tunakutana na Okos. Okos amekuja kwenye kikundi cha wauni. Jamani, nimekujeni hapa na hii pesa, nahitaji muuze, hii ni pesa nyingi sana. Sasa jamaa akasema kwa hiyo unataka nini? Akasema nataka mkamate kakaangu nikamtoe kafara, naombeni mfanye hivyo. Basi akasema sawa, ngoja tuwasiliane na bosi wetu. Muda huo bosi akamwangalia huyu dada akagundua kuwa ni mtu ambaye anamtafuta miaka mingi. Ile kumtazama tu sasa anatukumbusha siku mbili zilizopita mshikaji alipewa kibunda na Jamika ili aweze kumkamata Okos akamtoe kafara. Mwana akapokea kibunda na akamwahidi kuwa ataweza tu kumtoa kafara, kila kitu kitakuwa sawa, basi atamkamatia huyo mdogo wake. Unaambiwa yani unapowaza jambo basi mwenzio na yeye anawaza jambo hilo hilo. Sasa jamaa akamaliza kumbukumbu. Vipi, mbona unazidi kufikiria? Unafikiria nini? Akasema sifikirii kitu, jiandae ili tukamtoe kafara. Upande wa pili hapa tunakutana na Sofia yuko na IT. Sasa msele wetu kila anachokiongea ni kwamba Sofia anakisikia kila kitu. Sasa jamaa hapa akasema sikia, nimeshamkamata huyo mwanamke, lakini pesa ambazo ulinitajia ni ndogo sana, tafadhali hebu naomba niongeze pesa. Niongeze pesa afu nitakuonesha. Jamaa akasema wewe mpumbavu nini? Nakuongeza tena pesa, nitajie yuko wapi nitume kijana wangu aje amchukue. Si unajua tena. Basi unaambiwa kwa akasema nitakutumia pesa. Ah kaka vipi? Njoo basi tuzungumze. Mmenikalisha tu afu sielewi nini. Huku nako bidada akapata location akasema ngoja niende. Sasa ikabidi tu achomoke hapo mara moja. Oya mzee baba noma sana. Sasa kijana wetu huku amepigishwa goti, amekuja kumdai bidada, lakini yeye ameleta pesa. Wana wakamsaliti wakasema nenda, pesa tunachukua na mwanamke atukuoneshe. Sasa unaambiwa kuwa mwana akawa amekimbia kimbia zake. Kwa bahati mbaya akakutana na Sofia. Sofia akamwambia pumbavu, akamlima shaba ya mguu kwanza. Akaenda kumkamata yeye Okos ili akamtoe kafara. Sasa Jamika ameikosa hii kafara. Akasema kwa hiyo mmeamua kunitelekeza sehemu gani? Sawa. Kwa hiyo anaenda kwenye mlima wa nini? Basi muda wote huo unaambiwa kuwa jamaa anapata taarifa, anamjulisha pale Sofia kuwa jamaa anakuja huko kwenye mlima wa kafara. Sasa anawasiliana hapo. Sasa unaambiwa yupo na gari lake hapa. Sasa ili askari wasimshtukie, akamwona fundi gereji mmoja hivi mbele hapo. Unaambiwa kwamba kamnyoshia bastola, wewe, kaa chini, kaa chini mara moja. Pumbavu wewe, avua nguo hizo. Vua nguo chapu hizo mpumbavu wewe. Basi akamtoa kwenye buti hapa ambaye ni ndugu yake. Akamwambia sikia, toka nje ya buti hapo. Unataka niende wapi? Songa hapo kwenye ile gari la fundi gereji mpumbavu wewe. Ah, twende ukakae kwenye buti. Ah wewe, hebu nivulie nguo hizo faster. Ah bosi, haya funguo hii hapo, ngoja nikuvulie nguo. Faster faster. Basi akaweza kumaliza kuvua nguo na huwezi amini mzee baba. Basi huyu bidada kumtaga Sofia akatenga hizi nguo za gereji. Afande anakuja hapa. Anambia, hey, we nani? Ah, mimi ni fundi gereji hapo kona kati. Unaitwa nani? Ah, poa, haya, akamruhusu pale. Kumbe bwana alikuwa amembeba bidada kumwitaga Okos. Akamfikisha mpaka sehemu ya makaburini hapa ambako itabidi atoe kafara. Akasema sikia, tayari nimeshajua jinsi ya kutoa kafara. Ngoja nimpigie babangu nikutoe kafara bwana. Tayari samahani sana, hebu naomba nisamee. Hujui na mimi tulikotoka. Mimi na wewe ni ndugu eti. Hata kama muda huo akapigwa kitu cha usoni.
Hasa huku Jamika anamwambia mzee kama vipi wabadilishe huu utaratibu, maana imekuwa ni hatari sana, maana wanaweza kapoteana wote. Hasa mzee akasema haiwezekani, mmoja wenu lazima auawe na kutolewa kafara, umenielewa? La sivyo hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kusaidia hii janga, sawa? Hebu fanya hivyo. Basi unaambiwa kuwa Jamika akapata taarifa kuwa lazima mmoja atolewe kafara. Jamaa ikabidi akatafuta wadogo zake. Huku upande wa pili unaambiwa kuwa pasta anakuja kutoa maombi hapa. Pasta amemsaidia huyu Okos. Okos akanyanyua bastola akasema, sikia, nataka nimtoe kafara huyu Sofia mdogo wangu, sawa? Pasta akasema haina haja ya kutoa kafara kwa sababu Mungu yuko hapa na nguvu za Mungu ndio zilizokuokoa wewe. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa episode 1. Tukutane season 2. Hii ni season 1 na season 2 inakuja sio muda. Mzigo wetu bwana unaitwa Mountain of Death, yani mlima wa kifo. Ulikuwa na mimi hapa teresturi wako DJ Panado, na hii hapa inaitwa E7bits Movie Recap. Oya, tukutane kwenye comment hapo. Hii movie umeionaje mzee baba? Na hii ndio itakuwa sehemu ya pili, inatuonyesha hapo kuwa kumbe Okos aliweza kupona, lakini alikutana na kakake kwa mganga ise. Oya, ni noma sana hii. Tukutane kwenye comment hapo. Umeonaje huu mzigo? Nikutakie tu siku njema na endelea kuenjoy. Bye.